Nimesema hivi, watoto hawawezi kukaa wakawa wanaona dada zao, mama zao, baba zao wanauza miili. Wataendelea kuwa hivyo. Tutakuwa na taifa gani hapa? Tutakuwa na taifa la wajinga wanaofikiria kwamba biashara na kazi iliyopo duniani ni kuuza miili. Hii lazima iishe. Tunarudisha maadili, tunarudisha taifa kwenye mstari. Na wale mnaowaona wanavaa nguo ambazo hazifai, wazuieni. Kamanda, kamata. Mtu anavaaje sidiria na kaptura alafu anatoka barabarani? Haiwezekani. Ukiona hao kamata. Na mimi nawaambieni, siku moja nitakuwa kichaa, mtakuja huko mtaani alafu nikuta unauza mwili, utanitambua. Haiwezekani. Mnaenda kwenye taifa gani? Na hapo hapo naomba nichomekee kama nakaa hapo hapo. Kuna hapa zimeletwa taarifa, wengine mnawasha mziki asubuhi ya Jumatatu mpaka Jumatatu ijayo, wewe unawasha mziki kutwa kucha. Kazi mnafanya saa ngapi? Kazi mnafanya saa ngapi? Unakuta mwingine anasema eti mimi naita waumini. Ukiingia katika kanisa lake kuna watu watano. Jumatatu mpaka Jumatatu wewe unapiga kelele tu. Hiyo pia kamanda ni operation, wapitie. Na nimesema afisa biashara apitie huko, vibali, afisa biashara na afisa utamaduni, pitieni makanisa yasiyokuwa na vibali vya kazi halali yafungeni. Katikati ya nyumba kuna kanisa limeelekeza maspika nyumbani kwa watu, kuna wagonjwa hawalali, kuna watoto wa shule hawasomi, ni spika zinapiga kelele. Makanisa hayo yafungeni. Makanisa yetu tunayojua ni Jumapili na Jumamosi saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni, ibada imeisha. Wewe Jumatatu mpaka Jumatatu watu wanafanya kazi saa ngapi? Watu hawafanyi kazi. Wewe hela unapata wapi? Unawadanganya wananchi kwamba wakikaa wakiimba hapo kutwa kucha hela zinakuja. Sitaki watumie wananchi wangu, nitakukamata. Sitaki utumie wananchi wangu. Wananchi hawa wanakwenda kusali Jumamosi na Jumapili. Tumeelewana? Naongezea hapo, afisa utamaduni, grocery kazi yake ni kuuza take away. Anauza take away, watu waondoke waende nyumbani. Grocery zinazofunguliwa na nje kunawekwa viti, kamanda anza kukamata viti, havikai nje ya grocery. Manispaa yangu inatakiwa ipate ushuru wake. Wewe unapanga viti nje ya grocery, amekupa kibali hicho nani? Kama kuna kiongozi wangu, kama kuna mfanyakazi wa serikali amekupa kibali hicho, niletee, nitaanza kumfukuza yeye, nitaanza kumfukuza yeye, kwa sababu manispaa haipati hela yake. Wewe umetoa kibali awekewe nje afanye pale biashara. Hii inatokea wapi? Hao pia tuende kuwakamata. Wale wengine mnaoweka mziki wa kuanzia Jumatatu hadi Jumatatu wa kucheza mziki, ikifika saa 6:30 saa 7 mziki ndio umekolea. Nimesema hivi, kama unataka kuweka mziki ambao ni night club, tafuta nyumba, weka nani hii nini soundproof, sisi tusisikie huo mziki wala watu wengine msikie. Sikieni wenyewe kwa mpasuane masikio yenu. Lakini hii na mimi naisema, huu wimbo ndio unaosikika sana, kama hata chini, kama tia chini, kutwa kucha, kama tia chini. Mtoto kule anasoma, anasoma saa ngapi? Hawezi kusoma. Mara nasikia jogoo, inama kidogo, inuka, piga deki, inama. Ainame nini? Anaviokota okota. Nyinyi ndio mnawafundisha hawa. Sasa hivi tunaenda kwenye taifa la viwanda na biashara la uchumi huu. Watoto hawa wataelewa lini? Watasoma lini? Kwa hiyo hizo inapiga marufuku afisa utamaduni na afisa nani, kamanda wangu, nakwambia hawa anza hii operation anza. Mimi naporudi hapa cha 30 operation tuwe tumeshafanya. Tumeelewana? Liwiti oye! Liwiti oye!